Jinsi kiburi inavyoangamiza watu wa Mungu. Jinsi kiburi inavyoangamiza watu wa Mungu. Kiburi ni nini? Ni ile hali ya mtu kukosa unyenyekevu kwa kujiweka juu kwa sababu ya nafasi kama vile elimu, uchumi, kipato, marafiki, jamii yake, mwingine hata sura yake. Jambo ambalo huondoa taraja lake kwa Mungu na kujivuna na kujihesabia haki hata wakati wa makosa. Kiburi inatembea kama mfano wa ganzi. Ni vigumu sana kujua kiburi ikoje, na ni vigumu sana kutambua jinsi kiburi inavyotenda kazi, ila inaua. Ni moja ya magonjwa ya kuzimu. Kwa sababu kwa nini ni ugonjwa? Kitu chochote kinachoua ni ugonjwa. Kwa hiyo kiburi ni ugonjwa ambao unaua, lakini unaua yenyewe unaenda kama ganzi na inaua, na ni vigumu kujua kiburi. Na watu wengi wamepoteza kabisa kutembea na Mungu kwa sababu ya kiburi. Inaenda polepole, inaenda polepole. Alafu moja ya tabia za kiburi ni mazoea. Moja ya tabia za kiburi ni mazoea. Mazoea. Na kuyafanya mambo muhimu ya msingi unayarudisha inakuwa ya kawaida. Mambo ambayo hayapaswi kuwa ya kawaida. Nasema kwani nini? Kwani nini? Na hali hii inavunja mpaka ndoa. Sio kitu kinachokutenga tu na Mungu, lakini inavunja mpaka ndoa. Majibu ambayo hujawahi kumpa mchumba ndio unayokwenda kumpa mtu unayeishi naye. Hata uchumba unakufa, una kazi gani? Kwa sababu uchumba huna madhara. Mmekutana mnaachana barabarani, lakini ndoa mmeishi, wakati mwingine mmezaa, inakufa kwa sababu ya kiburi. Kuyafanya mambo muhimu kuwa ya kawaida kabisa na kuyapotezea thamani yake. Kutoa majibu marahisi katika maswali magumu ni tabia ya kiburi. Toa maswali mepesi tu katika majibu mepesi katika maswali magumu. Mtu anaweza kauliza kitu mara mbili, mwingine anasema wewe twende bana, achana na huyu. Lakini tunapokuja kwenye uhalisia wa matokeo, ni matokeo yanayoumiza sana. Matokeo yanayoumiza sana. Kiburi imewaua watu wengi, imeua uchumi. Kiburi imeua uchumi. Nenda dukani, nenda kwenye biashara. Biashara sio mahali pa kupelekea kiburi. Kazini sio mahali pa kupelekea kiburi. Lakini kwenye biashara mteja anaongea, unamwangalia, alafu unaendelea na mambo yako, alafu unarudi unamwambia, ulisema unataka nini? Umeshiba kiburi. Mteja yule anaondoka anasema huyu ananidharau na hela yangu. Mpaka biashara inakufa, unapoteza watu wa muhimu. Kiburi ni mfano wa ganzi, inatembea underground kwenye mishipa ya ufahamu, inakufanya uone wengine si kitu. Ndio maana nikasema hata sura, wanawake wazuri waliopata grade ya juu ya uzuri, wengine walichelewa kuolewa, baadaye waliolewa ovyo.
Anamwangalia kwa sababu anaamini bado type yake hapo hapo, na inaenda hivyo, na wengine wanamwogopa. Mwisho anaangukia ni jamaa, naliona jamaa ni handsome, kumbe ni bogus kama yeye. Anasema huyu ndio mwanaume wa kunioa. Wanakwenda wanabebana mbele ya maisha mabaya sana, kwa sababu wamekataa kiburi. Lakini hapa alikataa watu wa muhimu sana. Kumwangalia kutoka chini mpaka juu, hajui unatoka wapi, hajui maisha yako, anakucalculate, anaona huyu sio type yangu, anakukataa. Huyu anakuja anamkataa, yule anakuja anasema huyu ana nini, anatoka kwenye familia gani? Hakuna mtu anazaliwa na mali. Hata mali zote unazoziona zimetengenezwa tu na watu. Asiye na mali leo, kesho ataweza kuwa nayo. Namuona hana leo, lakini kesho atakuwa nayo. Usimkatae mtu kwa kutokuwa na kitu. Pende mtu kama alivyo. Hiyo italeta maana sana kwenye ndoa. Mnaoana mkiwa hamna kitu, lakini Mungu atawapa mali mkiisha kuheshimiana. Maana katika vitu vya msingi sana kwenye ndoa ni kustahi mwenzi. Pale ambapo mnaanza kupata kitu, unaanza kumwonea mwenzako, umechagua kuimaliza hata ile kidogo ulionayo. Na hiyo yote ni matunda ya kiburi. Ndio maana tumesema ni mfano wa ganzi. Kiburi mfano wa ganzi. Unaingia unaongea, anakuambia unataka nini, nikupe nini dukani, wewe chagua unachotaka. Unaongea, yeye anaongea na mtu wake wa muhimu. Hivyo hivyo hata ofisi za kazi, nenda kwenye ofisi za kazi, hana time na wewe. Siku moja niliingia KCMC, nilikuwa na shida na kipimo fulani nilitaka pale. Niliongea na daktari wa kwanza ambaye nimemwona, wakanielekeza kwa huyo daktari, ni kijana. Nimeingia kwake, nimevaa kichungaji, nimevaa na kola. Kakaa karibu na yeye, alipita mdemu mmoja akamuita yule dada, wakaanza kuongea. Anaongea na mtanii yule dada, mimi nimekaa hapo mtu mzima, wanaongea wanaongea, mwisho ananiuliza, mzee, umeniambia nikusaidie nini? Nilichoka. Alafu akaniandikia cha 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 cha, unataka nini, kipimo gani? Mimi ni daktari, ndio mtu ambaye ataniambia kipimo kinachonifaa. Nikatoka pale mbele yake, akaniandikia kipimo ambacho kimeharibika miaka 3 hakijatumika, na yeye ni daktari pale KCMC. Ni nini hiyo? Semeni kiburi. Hiyo ni nini? Kiburi tu. Kiburi kwa sababu labda alipoona hata kitanda unacholala kinakupa kiburi. Unaona wewe umelala kwenye kitanda bora kuliko mwingine. Unaona wewe umekunywa supu ya maana sana kuliko mwingine. Unaona wewe unaishi pazuri zaidi kuliko mwingine. Unaona wewe ni mtu wa muhimu kuliko mwingine. Kiburi inakaa kwenye akili za wapumbavu. Kama wewe unanyemelewa na kiburi, andika, kumbe nimeanza kuwa mpumbavu. Kiburi, kiburi, kiburi tu. Mtu akishapata kazi anadharau watu wake nyumbani, jioni anarudi nyumbani ameshiba huko. Kwa nini umeshiba mjini? Kwa nini umechoma nyama mjini na unajua jioni mke anakusubiri? Ni kutokufikiri, ni ile ganzi ya kiburi imemshika. Beba basi na wewe nyama, mwambie mke wangu nimekubebea hii. Yeye ameshiba, anaweka na toothpick mdomoni, ameshiba, akifika anasema sijisikii kula. Siku akifukuzwa kazini, jioni yuko nyumbani, alafu anatabasamu, anashikashika mtoto, anabebebeba mtoto. Kiburi ni kitu kibaya, kimevunja ndoa, kimefukuzisha watu kazi, kimewavunjia watu imani, kimewapotezea watu wateja, kimeharibu kazi za watu. Narudia kutoa tafsiri yangu ya kwanza. Kiburi ni ile hali ya mtu Kosa unyenyekevu kwa kujiweka juu. Kwa sababu gani anajiweka juu? Kwa sababu ya nafasi kama vile elimu, uchumi, kipato, marafiki, jamii yake, na kuondoa taraja lake kwa Mungu kwa kujivuna, kujihesabia haki hata anapokosea. Na sura pia ni moja ya vitu ambavyo kiburi kimechapata nafasi. Kiburi kimewaharibu sana watu wengi na kimewavunjia watu moyo wa ibada. Kwa kiburi mtu anakosa mtu wa kumstahi ambaye anamuona yuko juu yake. Ni nini kama sio kiburi? Wakati mbunge anaomba kura, anapita, anatamani kukaa hata karibu na wewe, akuambie mama, ngoja kidogo, kuna makamasi yuko hapa na ili apate kura yako. Hakuna namba ambayo anauliza, akishapokea kila namba anapokea, kila namba inayoingia mpigiwa simu anapokea. Naendeleaje? Mambo huko yakoje? Naongea na nani? Asamahani kidogo, na hii namba sijaipata. Mi Jack, Jack yupi? Si ule wa mtaa wa chini. Huko mambo ya kura yakoje? Nakuja huko, uko wapi? Lakini kura ikishakamilika hakuna cha Jack wala mama yake na Jack. Anakuambia muoneni katibu wangu. Sasa una katibu. Sasa mbunge na katibu. Taki tena kuongea na wewe. Niko bungeni, niko Dar es Salaam, niko yeye, niko yeye. Akipata na wizara ndio usiseme. Kitabu cha Ezekiel 28 15 hadi 17. 15 hadi 17 anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani ya hata uovu ulionekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe ulitenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye utokaye katika mawe hayo ya kutoka katika mawe ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Sasa sitaki kwenda sana, lakini hii wanasema wengine kama unabii unaelekea kwa mfalme wa Tiro, lakini moja kwa moja unamtaja shetani ambaye alikuwa kerubi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaeleza uzuri wa shetani kwamba alikuwa malaika wa sifa, na wanasema kila namna ya muziki ilikuwa ndani yake. Alikuwa anaongoza sifa. Unajua hata kama unahubiri unahitaji kinaimba. Wakiimba ndio wanaleta watu upate kusimama. Kina James wanatuhamasishia watu wakatulia. Sasa watu wameimba, binadamu ni wa ajabu, akiimba anatulia. Sasa ametulia, sasa anakusikiliza. Lakini bila nyimbo kuna ukakasi. Malaika wa sifa Lucifer ndio jina lake la kwanza la awali, lakini akajiona, maana kwa ile kazi anayofanya ambayo mwingine hafanyi, akaona yeye ni very unique, hakuna kama yeye. Hii ni hatari sana. Ninasema kiburi ni kama ganzi inavyotenda kazi, ni kama ganzi. Ganzi ikiwa katika mwili hauhisi, hausikii maumivu, ingawa unaumizwa. Ndio maana ukitaka kufanyiwa operation, cha kwanza unapigwa ganzi ili usisikie unavyochanwa, unavyoumia. Roho hii, pepo hili linatenda kazi, linakutoa katika hali ya kujielewa ili ufanye vitu bila kujielewa. Unaongea kwa jeuri, unaongea kwa dharau, unaongea kwa kupitiliza. Sasa kwa sababu ya ule upekee, Na ule uwezo wake wa huduma ndio inapatikana lile neno akasema, mimi nitainua kiti changu, nitakuwa juu, nitafanana na aliye juu, nitakuwa juu kuliko nyota za Mungu. Hiyo inaitwa nini? Kiburi. Kiburi ni roho ya kujiona wewe ni zaidi ya mtu yeyote. Iwe unajiona kwa fedha, lakini ni kiburi. Iwe unajiona kwa sababu ya sura, ni kiburi. Iwe unajiona kwa sababu ya nafasi, ni kiburi. Usitafute kanisani wewe tukuone bora kuliko mwingine, eti tu kwa sababu wewe ni mwalimu, una digrii yako moja au mbili, ati wewe kwa sababu ni daktari, ati kwa sababu wewe ni nani, ni mfanyabiashara, ati kwa sababu wewe ni mwimbaji. Bila sisi unaimbaje? Nataka kujua kwamba umelemewa na kiburi. Ni pale ambapo kanisani hakuna jambo ambalo una hofu nalo. Una hofu nalo. Kuna mwanamke yuko hapa na miaka 3 hajawahi kufanya usafi. Sasa wenzako wanapangiwa, hata akipangiwa haendi, watafanya wengine. Alafu humjali, humpendi mchungaji, humjali, humwogopi. Alafu unasema mchungaji ni Mungu. Na mimi nikuulize, Mungu uliwahi kumwogopa lini? Kiburi ni kitu kibaya sana. Na kiburi ndiyo inayotangulia kuangamia kwako. Kiburi kwanza, alafu uangamie. Usikubali kushikwa na nguvu hii ya kiburi. Mlango ule wa 16 na mstari wa 5. Usikubali kushikwa na nguvu hii ya kiburi. Kiburi, kama unafanya biashara utapoteza wateja. Kama unafanya kazi utakosana na wafanyakazi wenzako. Mstari wa 5 anasema, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adabu. Hakika hatakosa adabu. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Niliwaambia kiburi inaua, inavunja mpaka ndoa. Mke wako ambaye umezoea kumheshimu, unamheshimu, unampenda, unamleta, unamuona wa kawaida. Alafu mama anaongea wewe unachati, mama anaongea wewe unachati. Na unachati na mwanamke mwingine, ama unachati kawaida, ama unachati na mtu usiyemjua, unachati kwenye mitandao, alafu mwisho unamwambia mimi nimechoka. Haujui kama mke wako anapenda kuongea na wewe, haujui kama mume wako anapenda kuongea na wewe. Tenga muda wa kuongea na mke, tenga muda wa kuongea na mume, tengeni muda wa kuongea na watoto. Kiburi itavunja nyumba. Kiburi itafanya mwisho wa siku muwe na watoto wasio na wazazi, ingawa mko hai. Methali 11 mstari wa 2 anasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kwa nini tunakuja hapa alafu hatuna umuhimu na hapa, lakini tunakuja Jumapili kama watu wanakuja kwenye kituo cha polisi? Hebu waza ule moyo wa ibada, ule moyo wa kumheshimu Mungu, ule moyo wa kumpenda mchungaji, ule moyo wa kupenda neno la Mungu, ule moyo wa kupenda majukumu ya kanisa, ule moyo wa kupenda viongozi wenu wa wanawake, ule moyo wa kupenda viongozi wenu wa vijana, mambo yenu ya vijana, mambo yenu ya wanawake, ule moyo. Ibada ikiisha, wanawake tubaki, mwanamke anaondoka. Kiburi. Balaa nyingine ya kiburi ni kukuondolea taraja kwa Mungu. Taraja kwa Mungu. Unaona ule mshahara wako wa mwisho wa mwezi unatosha. Ndio maana hata maombi yakitangazwa una muda wa kuja. Kwa nini huna muda wa kuja kuomba? Si kiburi tu. Tunatangaza maombi, tunaomba watano. Kwa nini? Si kiburi tu. Unaona wewe huna muda wa kuomba kwa sababu mahitaji unayo. Maana yake huna taraja na Mungu. Unatarajia ule mfuko wa fedha. Ile nafasi ndio unayoiona inakutosha.
Unajua unaweza ukakaa na mshahara mkubwa hata nyumba hujengi. Mkono wa Mungu ukiondoka juu ya huo mshahara, mkono wa Mungu ukiondoka juu ya hiyo kazi na juu ya hiyo nafasi, unaweza ukajikuta una changamoto nyingi. Mstari wa 10 Mwanzo 20. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukanitendea jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Taniua watu wote wenye hofu, wasio na hofu ya Mungu. Haya mauaji yote unayoona ni wa kiburi ya watu wasio na hofu ya Mungu. Jamii ikikosa hofu ya Mungu, hata serikali haitawali. Naona huko Kenya ni maandamano tu, na kwingine duniani maandamano. Katika kuandamana, maduka ya watu yanaporwa, watu wanachukua mali za watu, jamii inaharibika. Jamii ile haina unyenyekevu, haina staa, hawana neno la Mungu, wanaishi kama wanyama. Anaweza kutoa jicho akunyang'anye mali yako. Hebu ishi ukiwa na neno la Mungu. Heshimu neno la Mungu. Unapokuja hapa kanisani, maana yake kanisa inakutegemea wewe kwa kila kitu. Inakutegemea kwamba utasikia neno la Mungu, utamwabudu Mungu, utaomba, utaombewa, utatoa sadaka, utatoa zaka, utatoa michango ya maendeleo ya ujenzi hapa na mengine. Hivi ndivyo tunavyoamini kwa kwako hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo wa pili mlango wa 3 mstari wa 2 anazungumzia juu ya ile siku za mwisho. Anasema maana watu watakuwa wenye kipenda, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Ukisoma naona hizi ndizo dalili za siku za mwisho. Mimi nataka nimalize kwa kukuambia unyenyekevu utakupatia daraja la juu la heshima katika maisha yako. Unyenyekevu utakufanya utumike miaka mingi. Usibague watu, usichague watu, wapende watu, kaa na watu kwa akili. Wale ambao unaona ukikaa naye anakuachia sumu, jitenge naye kwa akili. Ishi maisha ya kujiheshimu, maisha ya unyenyekevu, ogopa kiburi. Kiburi kitakufanya unakuja kanisani unatoka ukiwa huna kitu cha kutoka nacho. Maana hakuna mtu unayemstahili ambaye pia unawajibika. Kiburi kinakufanya usimwone kiongozi mwenzako wa vijana, kiongozi wa idara yako ya vijana, kiongozi wa idara yako ya wanawake. Ni roho ambazo zinaangamiza, na mwisho ni ngumu kugundua kiburi. Ukiweza kugundua kiburi inavyotenda kazi, ukaishinda, unaishi na mtu yeyote. Hasira pia ni ya kiburi. Kasirika tu kwa sababu hamna mtu unayemwogopa. Mimi niulize neno moja, na wale ambao wana hasira haguswi mtaani. Kama hasira sio kiburi, hasira ya ovyo haguswi mtaani. Akiguswa anamlabua mtu, afanye hivi, anafoka, watu wanamwogopa, wanamwacha. Akifika kituo cha polisi atakasirika. Akipelekwa kituo cha polisi kwa uhalifu atafoka, anaambiwa vua viatu. Hebu wewe mwambie vua viatu, atakwambia wewe huna adabu nini wewe? Lakini kituo cha polisi anaambiwa vua viatu, na anavua, anakuwa mpole, ondoa, punguza hii nguo, punguza hii, punguza hii, alafu anasukumwa huko ndani, alafu anakuta kule watu wananuka, wananuka pombe, wananuka sigara, wananuka, ni wachafu.
Hata wengine wewe wajui, unasikia Mzee Konki aisee, mpaka nachoka. Mzee Konki, tuachie hata hela ya kula hapo. Wewe unajua sigara hutoi, yaani kule mimi siendagi. Ukienda unamfuata mhalifu kule, aongea na polisi huko, na nataka kumuona fulani, natolewa kwa sababu ya heshima, namwongea naondoka, kwa sababu hakufai kule, kunanuka. Alafu majamaa yamelewa, macho mekundu, alafu kule ni darasa, wanafundishana uovu zaidi. Hakuna mahali pa maana kama nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni mahali